Naam, tukiachana na hayo ni kwamba kila mwaka watoto zaidi ya 2,000 huzaliwa na ulemavu wa miguu almaarufu kama club foot, tatizo ambalo hubadilisha umbo la mguu na kusababisha ugumu wa kutembea iwapo ugonjwa huo hautatambuliwa ama hautatibiwa. Kwa kipindi cha miaka 20, shirika la Clubfoot Care for Kenya yani CCK limekuwa likipambana ili kuhakikisha kuwa hakuna mtoto atakayekuwa na ulemavu wa kutembea kutokana na hali hii inayowezekana kurekebishwa. Wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 20, mkurugenzi wa CCK nchini Ann Nyakio alisema wamefanikiwa kupanua matibabu maalum yasiyohusisha upasuaji wowote, ukipenda Ponseti, yanayosaidia kurekebisha ulemavu huo. Kufikia sasa watoto zaidi ya 30,000 wameripotiwa kupata matibabu, wengi wao wakiwa sasa wanaishi maisha huru.
And if you've raised your glass, it's also a commitment that you will continue supporting your.
Our reach currently is about 1,400, so meaning we are past 50%, we are around 70% reach, but our goal by 2030, our strategy is to make sure we reach 100%, all the children being born with clubfoot in Kenya.
We must continue to push for accessibility in every hospital, inclusion in every classroom, and opportunity in every workplace. Let us build a Kenya where no child is left behind simply because they are born differently.